Bado sijakuelewa hadi kufikia hapo. Hebu vuta pumzi kwanza, mdogo.
Kwa kweli huko sio kwema.
Eh. Mjumbe. Eh, nakuja sasa hivi. Sawa.
Kipindi narudi kutoka dukani nilipatana na kijana. Alinipora kila kitu na pia hadi kunitishia.
Sasa tunafanyaje? Sina hadi senti kufikia sasa. Nikupa maagizo. Kaa makini, unaona sasa mdogo wangu. Vipi mdogo wangu?
Kaka, wacha tu. Huyo kijana mwenyewe ni tishio.
Okay, sawa, nitajua la kufanya. Bangu, nyanyuka twende ndani. Mdogo wangu, ushanieleza lakini muda mwingine kaa makini.
Sawa kaka.
Mjumbe, mjumbe ndo huyo. Eh, mjumbe. Nimefika, niko getini.
Okay, sawa. Subiri hapo nakuja tu, si muda si mrefu.
Sawa mdogo wangu, mimi natoka, kaa makini.
Sawa.
Oh, wewe kijana wangu.
Mimi, asante mjumbe.
Karibu, karibu, karibu. Nyumbani kijana wangu. Kuna kazi nilikuwa nataka kupatie, ila kuna maagizo mwanzo.
Mjumbe, nimekuelewa. Je, ni kazi gani?
Kazi ambayo iko hapa kijana, ni kama unavyoona mazingira yenyewe. Nilikuwa nataka nikuajiri hapo kama boy shamba. Sijui kiupande wako unasemaje? Maana kikuangalia wewe ni kijana mchapakazi sana.
Fanyia kama venye utakavyo, kwa sababu uelewa mtaani kazi zenyewe hakuna.
Njaa inaniuma na kaka hajarudi, itabidi niende huko jikoni. Njaa inaniuma. Njaa inaniuma.
Rafiki yangu, yule mjumbe ile swala letu alilifanyia kazi.
Rafiki yangu, ni kweli hili swala limechukua muda sana.
Njaa inaniuma.
Kijana anazidi kuwa tishio kwetu.
Rafiki yangu, itabidi tuendelee na safari zetu.
Na siku 3 kakangu hajarudi. At least nabadilisha nguo, ngoja nitoke toke mtaa.
Hata sitatoka rada, ngoja niende huko nyuma nikaketi nimsubirie kaka. Vipi kaka?
Poa poa, vipi kaka? Karibu uketi kaka.
Asante. Aliniuzia kasamswadi hivi yajiita KB.
Hiyo kiswaswadu yenyewe iko wapi? Namleta nikione mdogo wangu. Iko sawa hii phone. Kesho nitakuchukulia laini uweke. Mdogo usuli mpatia tayari buku zake za kuhesabu. Ha, sawa sawa, hii simu iweke vizuri. Kesho nitakupatia laini ukachukue laini tuwe tuwasiliana ni kwa mbali.
Sawa kaka.
Kweli hapa maisha yameendelea. Lakini ndugu wangu iko wapi? Acha nimuangalie huku ndani. Da, mdogo wangu naye kuzunguka siku hizi zimekuwa vitu vingi sana. Acha nimwangalie huko nyuma nikimkosa. Kaka.
Kaka, zamani kweli.
Ingia ndani hebu kaka. Panendo kaeke ndani afu kuje na vitu viwili.
Vipi kaka, utokako?
Sio kwema hata kidogo kaka. Ndio hivyo sasa mdogo wangu, huwezi pinga maanake mkuu amesema. Niko na hii buku hapa. Acha tuende huko dukani nikakuangalia hata kama ni ice cream. Ukule mdogo wangu. Songesha viti kwanza. Subiri hapo.
Niuzia kaka kiswaswadu, mwisho akanitoa mbio.
Alikutoa mbio?
Eh.
No dogo namfahamu vizuri huyo dogo.
Ndio.
Utanionyesha basi. Ona mdogo wangu, hizo vitu mimi zimeniingia kwa akili. Kijana nitamtafuta, lakini kwa sasa tuachane na hivyo vitu, wewe ingia shambani ukatafute mkunde, tuje tupike tukule, maana binadamu ni kukula mdogo wangu.
Sawa kaka.
Ah, nenda mdogo wangu, achana na hizo issue lakini. Wakuuzie simu yani, alafu uje ajabu akutoe mbio tena hivyo hivyo tena pesa umempa. Sasa sijui hata binadamu wanatafuta nini, wananitafuta ubaya mimi yani, ama zake ama zangu huyo. Nikimpata tamalizana naye.
Kaka, kwani uko dukani ni mbali?
Tulia kaka, umefika, ni hapo juu tu, vuta subra. Kwa sasa hivi.
Sawa.
Kaka, unafeli sasa. Angalie pesa ile yaenda, angalie viatu vyenyewe sina. Utalala njaa wewe saa hii. Nakupatia masharti sasa wewe.
Kaka rudi. Kimbia kaka. Kimbia.
Mbona kaka sikuelewi, yani wewe ukitoka ukikuja unakuja na jambo lingine, ukitoka ukija unaleta jambo lingine. Sikuelewi mimi kaka, mwanzo unanikoroga.